Ameandika kwa nini kadogo, ni mtoto yake ndio sahihi ako na yeye. Caregiver mmoja pia hata hana simu ya maana.
Me? I'm good. I can't wait to go home. That's all. I'm tired. I'm out already. Thank you.
Kidogo tu, acha nimpigie. I want to talk about this thing once and for all because I've been lazy, nilikuwa nyamaza na nyamaza na nyamaza, but people think like I can steal people from this app. Mimi I can't do that. That's the reason tu nataka sister yangu achangiwe TikTok because it's gonna bring this drama. Nilijua it's gonna come. Mi kama kulikuwa na mtu Homa Bay asaenda dos pigie hiyo document ya mwisho picture. 0799. Ati nimefungua spa, my sister, nimespend a lot, karibu sasa hii inaelekea 3 million kwake. Mi napata pesa wapi ya kufungua spa tena surely? Why people are like that?
Hello?
Swini, kuna hii document mamaka alitoka nao nini date 14th. So, hello.
Nakusikia.
Hiyo document mamaka alitoka nao si date 14th. Sijui kama umesanipigia. Umesaenda cyber uniskania unitumie kwa WhatsApp.
Unaona vitu zenye ziko hapa?
Eh.
Ni vitu zenye alitoka nao si ile date 7.
Date 7, lakini hii kemo alienda yule dadi alikuja kumchukua na ambulance hapo. Kuna document aliandikiwa hiyo ya kemo.
Hakuna hata moja, hakuna. Nimeshaangalia hizo vitu zote ni za last month.
Na, I'm saying hiyo ya kemo. Kemo kuna mali aliandikiwa kemo, next kemo.
Next table ni na waliandika tu kwa kadi nyingine hapa ndogo.
Wameandika
Waliandika kwa ile kadi ndogo eti.
Kwa kadi ndogo. So hiyo kadi ndogo ndio nataka uniskanie unipigie picha please. Sijui kama utaenda cyber ukuskania.
Sasa nitafute vile nakutumia.
Eh?
Kama ni ile kadi ndogo ya appointments akupigie kwa WhatsApp it's okay.
Eh, unaweza nipigia picha kwa WhatsApp.
Usimsumbue. Kwa WhatsApp it's okay. Yeah.
Ya mmoja ni mtoto ya form 2 pia JB. So
Wacha akutumie kwa WhatsApp yake.
ya hebu angalia vile ni hii. Mmoja nilikataza kuwa wakae wasikae na ma smartphone.
Kuliko cyber jamani.
Ya, fanya hivi, Swini. Enda cyber wakupigie hiyo card picha yote unitumie kwa WhatsApp. Waambie wakutumie kwa WhatsApp.
Sawa.
Haya. Ukifika cyber unipigie. JB, I just want to talk about this thing once and for all because I'm tired, guys. Guys, mimi I know how to work hard.
I know, I know.
I can't take advantage of my sister.
But TikTok guy.
Didi funga comment section.
Kwa nini wanablokiwa?
Oh, okay.
Mbona wanini? Mbona wafungiwe?
Wabehave ama tufunge.
No. This is what this is what
Yeah, so guys, let me tell you.
Mawoye zenyu hapa guys, wachani mawoye hapa.
Guys, wacha niwaambie kitu moja.
Kufunga mtu mwenye anakuja hapa bila akili anablokiwa.
Wacha niwaambie, my sister amekaa hospitali for 3 months. Remember alikuwa anaenda dialysis kama tatu. Sawa, alikuwa na cover moja. So mimi tu wacha niwaambie, wacha I want to be open today. This is what happened for my sister. My sister alikuwa anatoa urine kwa private part. Maggie mute. I want to talk. I'm addressing the nation. My sister, this is how this thing started. My sister alikuwa anatoa urine kwa private part, which kama cancer haikuwa imepatikana. Tulikuwa tunatuma sister hospitali na haikuwa imepatikana. So this thing ilikuja ikakuwa too much. So the pain ilikuwa too much mpaka daktari sa referral ya Homa Bay walitoa sample kwa private part ya sister yangu alete Nairobi. So after kuleta hiyo sample Nairobi, nilipatikana sister yangu ako na cervical cancer stage 3C. Remember referral ya Homa Bay or treat cancer. The option ilikuwa mbili. The option ilikuwa Jaramogi Oginga Odinga au Bosongo Hospital.
We decided Bosongo Hospital because it was close to where my sister stayed from Homa Bay. My sister kukuwa admitted in Homa Bay. Remember hiyo wakati ilipata kama referral amekuwa admitted for something like 3 months, 4 months, 2 months, no 2. Alikuwa admitted ya kwanza referral kama hiyo ugonjwa haikupatikana, ikikosekana. My sister kukuwa admitted after kupata referral to Bosongo Hospital. Mnanisikia guys? Alikuwa referral for nini from referral Homa Bay akisapatikana na cancer. Sample ikisarudi akipatikana kuna cancer stage 3C. After kupatikana na cancer, remember alikuwa bado shida ya urine. Guys, shida ya urine umeona hakuna venye daktari gynecology yake alisema alitu advise hakuna venye sister yangu alikaa huko alikuwa anafanya watu dialysis dialysis dialysis. Remember alikuwa anafanya dialysis tatu kama tatu in a week, which SHA walicover only one dialysis moja in a week. Dialysis moja peke yake ilikuwa 8000 moja peke yake, na alikuwa anafanya tatu in a week. So ndio gynecology alituambia this thing is too much, dialysis itakucost, tuende kuwekea inatoka catheter. Remember catheter from two kidney, hizo kidney yote ifanye nini, ilikuwa 120,000 tukabagi.
Bibi Habibi
Musubiri chai eh. Musubiri chai ya Malisafi. Naona this is our beautiful Mombasa guys from here.
guy yako kaland kako on sale.
Au
Hapo na Kanyali.
Hiyo land iko on sale kweli? Hiyo hapo kando.
Hii hapa.
Eh.
Hii ni ya wenyewe wewe. Hii ni ya wenyewe, ni ya governor. Ile pale hata gari za manispaa county nyingi zinatengenezwaga pale nyingi. Na ile building pale, unaona ile building?
Wow. Hiyo ni land poa kimesimama hivyo.
Na hii hapa.
Mena unataka land Mombasa.
We alafu ya ukweli ama ya nataka yenye iko karibu na maji.
Alafu kule ni Kibira ya Mombasa. Unaona Kibira ya Mombasa wadau? Manase, unaona Kibira ya Mombasa kule? Ile kule ndio Kibira ya Mombasa.
Ndio naona.
Mshomoroni Mshomoroni huku ni hizi side za kona ya Mshomoroni.
Koma Mshomoroni wewe, koma Mshomoroni. Koma Mshomoroni na ukisha.
Ai jamani.
Naloso uko na furaha kutoka historia ya Malisafi itoke.
Mimi leo nimeamka na furaha bwana. Meneso usiniletee. Mimi nimeamka na furaha.
Hapana.
Hebu ngoja mwanzo. Mimi nimeamka na furaha. Mwenyewe nimeamka alikuwa anacheka cheka leo. Meneso usijaribu kuniplotia hii kitu. Nyinyi nimeamka niko na furaha bwana. Wewe unaonaje unaamka the first ukitoka tu balcony unakutana tu na view moja safi ya bahari. Stress zote zinaisha, imagine. Tuko therapy 14 supu. Nyinyi mnajua Malisafi alikuwa kuna hari.
Eh, yani mimi ushaweka glass wewe, ushaweka glass.
Nyinyi mnasema nini? Nyinyi mnajua Malisafi alikuwa na hari hata mbele ya
Ah, ah, we, ah, ah, Swale. Ah, ah, Swale.
simu.
Hiyo maneno imekuja hivyo. Si ati ni sisi tumesema.
Sisi hatujasema, sisi tumeletwa chai. Wewe koma. Mimi pia sijasema. Mimi naenda na comment section.
Unajua sisi tumeongelea kitu Abdul amesema na Abdul bado ako willing kuongea.
Mumeona Diana Rose tangu aje amefungua mic jamani. Si umeona amenyamaza? Subirini jamani. Unajua hapa ni deep state.
Maybe ako in a state of maybe amestuka.
Hajashtuka.
Haki swali kimetuchocha.
Yaani hapa nakwambia saa hizi simu kweli, unajua lazima watu wa verify nini? Nakwambia nyinyi leo by saa 10 mtapata mali ya, chai ya Malisafi. Ngojeni, subirini.
Eh, jamani, ati hapa ni deep state.
Umeona hata hajaongea hadi, si umeona amekaa hapo amenyamaza. She knows what she's doing. Anajua wala kweli.
Lakini Malisafi asianguke mkono ya Di vibaya. Hakuna analinda.
Yaani nakwambia sasa mimi naona kama ule mkono wake umeteleza ukashika. Yaani naona kama ule mkono ndo umeteleza yani. Ukaslap kofi pwa hivyo. Na unajua after all ikipatikana ni urongo, still Di ndo yeye ndo atakuwa troll. Manake Malisafi ashafungua Pandora box. 14 supu. We? Anyway, jamani saizi for the meantime Mombasa jua linawaka vizuri. Kuna kaupepo jamani. I feel like wapi?
Sole,
Tucheza. Unajua nimempigia, I think bado ako kwa call ingine. I don't know.
Ah, Abdul hataki maneno. For the meantime ashawapa chai, ashawapa. Wajua Abdul amewapa hint. So msiwekee Abdul eti hajawaeleza. Subirini mambo mengine yatajitokeza yenyewe. Ile ni hint ashawapa kwisha.
Yeah.
Vitu zingine zitajitokeza tu zenyewe. So for the meantime msimkosho na Abdul.
umefukuza Diana.
No, I think amedrop. Bado wanafanya hizo verifications zao.
Nakwambia saizi wewe mtashangaa. Utasikia kina The Don walikula pesa hapo. Unajua The Don pia nani?
By the way, ako bado nini Malisafi alikuwa hiyo siku.
We? Anyway, we don't judge, msijudge sana. Ndio maana mimi hata sasa kuongea sana. Nimekaa nimetulia, sitaki mambo mengi.
Watu si wanafuata Diana jamani.
Pesa ni sikutoa pesa.
Ah, watu wanataka, unajua watu wanatafuta vile wataanza kwa Diana na hiyo story.
So sitaki
Yeah.
Nakwambia hata wameanza wewe saizi. Wewe ni Dula kwa hapo anapopoka akicheka cheka akishuta shuta.
Kucheka lazima nitacheka kwa sababu ni story tu imekuja tunaisoma tu. Ni kama tunaifungua.
Tunaona, tunasikia. Umesikia kiki?
Ah, wachana na Dula Swale.
But that is none of my business. Mimi tumekuwa hapa tu chai ikaletwa hapa.
Ah, mimi sijasema kwa ubaya jamani.
Dula, ambia
Asiko baya na correct tu. Unajua uniweke save me ati uniweke save me ati na mtu sito no she's none of.
Najua unipendaje. Mimi najua wewe ni ule sweet enemy. I know wewe ni ule sweet enemy wangu, so hata sina shida na wewe.
Mimi si wewe kama umebeba kwenye roho jamani, wewe utakufa na mimi sibebi.
Hata sijabeba kwenye roho jamani, naye Dula.
I'm not.
Sasa kwa nini nikubebe kwenye roho?
Usiweke hivyo. Usiweke hiyo ati enemy. Mimi sina uadui na mtu. Unless wewe mwenyewe umeniweka hapa.
Oh.
Ah, si hiyo yote ilikuwa joke.
Oh.
You guys were joking.
Hata sasa hivi tunaongea tuna joke jamani Mwenyezi.
Sole, no, Sole, najua mimi I might take it, inaweza ichukua kama a lighter joke lakini the
Kwani
Msisahau tumetoka na Dula mbali na lines zangu.
way ameemphasize.
Tumetoka mbali sana na Dula na lines zangu. Mnaona lines zangu?
Hakika hadi umetuwekea Abdul.
Ehe. Tumetoka na Dula mbali. Dula njoo tu tupatie hii chai. Hatuwezi kula hii bila.
Huo ni Dula ama ni Abdul?
Mimi nimempatia Abdul Dula kwani ujuaji?
Mulikuwa Mombasa Marina hapa? Mulikuwa Marina?
Ah ah.
Was it Marina?
Hapa ni Kisumu wewe kuma.
Huyu ni Abdul naye.
Abdul mimi namtaka Dula hivyo tangu kitambo. Mimi ndo nilimpatia hiyo jina Dula. Itani Dula aje sasa.
Abdul ni short form ya Dula. Abdul ni short form ya Dula.
Kabisa. Mbona vile tulikuwa tunasikiza vizuri.
Na macho unadu.
Oh, eti kumbe mimi ni mali. Ah, mimi ni mali user.
Yeah, tutaka kwenda kwa system.
Kwa nini? Kwani inakaa sauti yangu inakaa mtu mbaya mbaya?
Kama kuna kitu inanichoshanga, kama kuna kitu inanichoshanga ni kubembeleza chai.
Jamani, mali jamani. Beautiful.
What? Nachokanga mpaka nakuwa impatient. Mpaka nachoka hadi roho na mwili. Ai.
Unajua Abdul ni amekuja na hii story, lazima anataka
Ah, kwenye bot
Abdul anataka kakitu ndio
Bro, tunajua nimempigia.
Eh,
Nimempigia kubizi kwa simu kweli kweli. Sijui yani wewe wacha tusubiri. Sijui nani anampigia.
ako labda anaambiwa tuongee.
Lakini acha mimi niwaambie guys,
Thank you, Edith.
mimi niseme kitu kimoja wadau. Juu mshachanga kuliko mpate hiyo heartbreak. Si mwachane tu na hii story.
Kabisa.
Amen.
Hata tukiachana nayo lakini chai ni tamu.
Juu pesa ishatoka, manake it won't change anything. Umenielewa? Umenielewa?
Yeah.
Watu tu waachane na hii story. Manake mtapigwa na heartbreak nyinyi mshangaa.
Kwani Kiki Malisafi sister yake kwani si mgonjwa? Hana kansa. Si ako na kansa?
Abdul amesema ni cancer free.
Zoom kwa TD. Kiki ati zoom kwa TD.
Wacha ni zoom.
Ai. Nakwambia Kiki na hii zoom yake.
Nikakumbuka tu, it's not between me and you. Achana na Diana. Mbona una scream kama mwenda wazimu? Na hata hatujui, sisi wote tunangoja tusikie ni nini Diana anasema, lakini wewe already unajua ni nini anasema. Hatujasahau, hatujasahau Abundance, umeiba juzi, umenyang'anya, si kuiba, ni kunyanyasa, umenyanyasana juzi, lakini hiyo ni kama wizi tu. Mbona ukuchukua hiyo pesa ugawie kwanza ndio ngoje hiyo pledge?
Mwanamke greedy, master manipulator. Wewe tulia kwanza, ile tamaa unakuwaga nayo ndio unaweza hata uza kidney juu ya pesa.
Kabisa. Kabisa.
Koma. Ai, kwa nini ana scream hivyo? Yaani anajua kenye nani Diana anaenda kusema Malisafi amekataa. Na Malisafi akisema go ahead, utameza hiyo nini, hiyo nduru umepiga. We.
Pia anakanyaga nani jamani, sijaelewa.
Jaibu sema una address nani?
Abundance.
Weka kanyaga tu.
Ashataja anatesa abundance.
Unaona kwa maneno wanakuuliza, wanauliza Jaibu na kanyaga.
We, mi hata siongei.
Odi. Sikiza FYP oye! FYP oye!
Oye.
Twende nalo FYP.
Wacha
Atakula hiyo platform mpaka akule mpaka hizo boxes. Oye FYP, twende nalo. Clifford oye! St. Clifford oye! St. Clifford alienda na nani? Guys, St. Clifford alienda na nani kutoka? St. Clifford ndiye ako na Lata Santa oye!
Alienda na nini lata. La, ndio hiyo.
St. Clifford ndiye, hebu lamba Lata Santa miguu kutoka asubuhi mpaka jioni. Sio huyo Abundance alikuwa anamtemea mate. Anaitwa nani? Zuma hoye! Zuma, shikilia huyo Lata Santa vizuri, atakulisha. Hoye! St. Clifford, Lata Santa akiingia unafagia platform. Sema FYP hoye!
Yeah.
Hoye, we support you. Travis go.
Travis, ati we support you too. Hey, yawa.
FYP hoye! Okay. Auntie Diana hoye!
We. Eh, yawa. Ngoja, acha nichungulie.
Mimi sikusikia.
Nenda kukuitafutia usikie vile uli disrespectiwa, acha ndo unaona ni kama naongelelea tu hapa. Hey. Wawe wako wapi wakina nani? Hey. Na nilitafuta
Na hii video umeweka hapa ni ya nini?
Asi ninakwambia vile nani huyu,
Hebu ichezeshe. Naiona for the first time. Hebu ichezeshe.
na ndio nakuuliza mpaka ulitupelekea mpaka King Tanzania, Moshi, Dar es Salaam. Enyewe ni wagwan. Hebu tuone. Ulitupelekea mpaka King mfalme Dar es Salaam, tukamvukisha mpaka boda kutoka Kenya tukamwingiza Moshi, Dar es Salaam.
Akiji ni wajinga. Hebu chezesha.
Mazee umefanya mpaka tumeanza kumlike. Kumbe huyu jamaa si zile tu vitu zenye anafanyanga pale. Oneni vile dance. We cheki. Ana dance na capital letters.
Acha nitoke huko tu focus na vitu vingine. Tukingoja. Meanwhile guys, let's keep tapping. Tap tap, to tap tap, to tap tap. Tusipatiwe restriction tena kama saa zile. Let's power tap tukingojea. Tuko watu wengi 470. Aya manze, hebu mnitapie tufike 50K.
Kuna siku mtu alinicharaza mpaka akanicharaza venye mlango inajifunga.
Ati Rosa
Ati mlango inajifunga sijui kama nini.
mlango ina
Aki TikTok. Kwani watu hawajui kucharaza shule?
Kuna mtu anapiga fiu fiu.
Kajiambia mambo ni mengi kweli.
Hawajasikia yangu vile inagonga.
Big IQ huyo anakuanga hivyo.
Karibu nikifollow mpaka ni mute. Nikiunmute mtakimbia, mtatoka mbio, nimepigwa bunduki kwa nyumba.
Who of integrity, I would go and just give without asking, knowing that what you have said is something that I can really bank on.
Wacha tuende kwa FYP watu.
You come and say, yes, you sent those documents to me. Those documents were sent to me. Then why should I ask someone like you, lovely, other leading questions? I will take your word for it. For me, I took Diana's word. For many people, for many of her friends, I've seen Poxy there, and Poxy was very irritated until she dropped. And Magitacha is there telling her, si mlichanga, si nyinyi ndio mnamkimbilianga kuchanga. No, that is not it. You're killing the spirit. For some people, they like helping other people, but when they hear things like this and they start doubting themselves, and now you're making a mockery of people, even the people who gave out their money. It is not nice, Magitacha. I know what you're trying to do. The thing that si tuliwaambia, kwani ulilazimishwa kuchanga. No, that is not something you tell people here, because people like helping. And you would see a cause like that and say, wacha nimsaidie. And when you see someone like Diana Rose saying, you're not holding, I am not holding Diana Rose as someone who should have given life, but she did admit to it.
Magi amefikiwa sasa.
Kama angenyamaza, why am I not saying, why are we not mentioning Lady Jacqueline? Why are we not mentioning Hannah Benta, MC Chris?
Akichamba Magi tutasifu abundance sahi.
We are not mentioning all those people because they did not say they have the documentation.
Eh, akichamba Magi tunasifu abundance saa hii, tunarudi kwa abundance.
Sahi tu.
You said it.
Saa hii tu.
You said, I can confidently state that Malisafi's sister has cancer. So don't blame it on anyone. I think you should just come and admit it and we'll move on. It does. She should just come admit that she made a mistake and move on from that. Malisafi is not going to help her, especially if the document and for her to come, for Diana Rose to come and say she cannot show any public documents, any documentations publicly. You have the consent of family because the funds were raised for the public. So yes, you can come and show the documents. He raised money publicly for that cause. It's not that you're exposing anything without consent. You are exposing, you will be exposing them on grounds that that person came here and asked for mchango. So guys, there is no excuse. I will, oh, it kills me just to think that this could
Idi,
Yes, niambie Ella.
happen. But at the end, as you said, love.
tumeibiwa ama nini?
Wala JB, hebu ambia Ella.
Ndio nimeamka.
Hatuko sure. Kuna story ilikama hapa asubuhi whereby watu walikuwa na claim Malisafi after kuchangiwa ile asista yake juzi it was last weekend akakuja kama anaonyesha watu new business, amefungua spa ingine mpya.
Ah, aha. Mm.
So venye alifungua, comment section wakaanza kusema one umefungua ni ya mchango, ni ya mchango, aka drop live. So venye alidrop akakaa akarudi jioni akuja kuanza kujiexplain. So ndio hiyo issue ika raise.
What?
Then kuna watu wamekuwa wakiingia inbox ya D wakimwambia, do you know what, nani anakuanga sister yake haikuwa kansa, ilikuwa issue na kidney.
Ai,
So Sasa hizo ndio ndio?
Huyo sister yake si tulimuona anakaa mgonjwa for real.
Sasa ndio kina Diana wanaangalia documents ndio wakuja watuambie.
Okay.
Ati oh, wanasema ni Cindy alianza the rumor.
Sawa.
Ndio unaamka
Sister yake anakaa
Cindy alikuwa
sahi.
mgonjwa.
anacheza, sijui alikuwa na nani hiyo siku, sikumbuki.
Na nimeamka.
'Cause hiyo sikuambiwa, akasema mali, guys, Mali Safi amefungua biashara. Hata iko imepita one, by the way ilikuwa ni kama 2 days after mchango. Mali Safi ashafungua biashara and that is how it started. So, so let's wait and see, but hapo mi tuseme ni hiyo nini, siwezi hiyo nini diagnose if the documents are legit. Wameandika hapo diagnosis, treatment, preferred treatment, dialysis ndio hiyo ya kidney na chemotherapy. But wacha tungoje madaktari watuambie.
Lakini mtu akiwa na cervical cancer maybe itaweza kuwa imeaffect kidneys. There's a possibility.
Na
Ama
Fabadel wameandika yote juu Mali Safi alinitumia nini hizo documents niko nazo.
Okay.
According to mimi, the only thing I can't say is, and this is according to me, I can't say if the documents are legit or not.
Sawa.
But going by what is written there, I think the sister has cancer. According to what is written there na treatment. Lakini sasa unajua kuverify documents inaendaga mpaka kujua kama ni original copy ama ni cause si hapa TikTok watu wanafanyanga vituko mob.
True.
Na hapo treatment imepeanwa, ile document niko nayo kama ni original, wacha niseme kama ni legit document then imeandikwa ako na cancer na ile treatment alikuwa anaenda kunini.
JB, JB, hiyo kuaffect kidney inakuanga juu I remember wakati nilikuwa home nikiwa Mombasa, nilikuwa na jirani alianza hiyo complications na mwisho wake alikuwa na hiyo cancer, hiyo cervical cancer, na daktari wa Makadara Mombasa, hata venye tulikuwa tunampeleka juu alipass, by the way alipass, walisema ilikuwa imekula na ikikula kizazi imalize ina affecting next na next ni kidney.
Yeah.
So hiyo yake kama imemkula sana, ujue that is why imeaffect imespread sana na imekula kidney, na iki affect kidney hiyo inaanzanga failure, bladder iwezi ikaundi mikojo mpaka atengeneze hiyo catheter iwe inamtoa hizo mikojo.
Means ime spread.
So hiyo ya kidney nayo inaweza kubaliana nayo. Kidney kama imemkula sana hiyo imeaffect kidney.
Na chemo ela inaweza andikiwa mgonjwa mwenye hana nini chemotherapy. But sasa alisema atatuma, wait baby, alisema atatuma document ya chemotherapy yenye alianza ya kwanza ya last Thursday, ndio nangoja hiyo, sijaona. Nimeona yes, kuna receipt, ametuma receipt, hajatuma nini, ametuma receipt hapa ya 90K na
Na wacheni niwaambie tu kweli, kama imekula imefikia kidney hata survive juu hata huyo tuliambiwa tu, bwanake aliambiwa tu hiyo
ehe. Aki, we can't talk
Acha
survive.
like that, Makena.
kusema hivyo.
Makena, we can't say like that.
Yeah.
Malisafi could be down here.
Makena hapana.
Aya, Poxy, chukua mic. We always give hope even where there
Moxie chukua mic alafu Blaze.
Okay.
is no hope.
Yeah.
Okay, mi nilikuwa nataka kuongea about mimi na Magi. Mimi first of all sipendi mtu kunishautia shautia kwa masikio. Secondly, mimi nilikuwa na argue about not about the money, about the lies. Na nikasema kwa nini atudanganye? Angesema tu ukweli, si lazima atudanganye achukue pesa kutoka kwa watu aende afungue saluni vile watu wanasema. It was not about the money. Alafu kitu ingine Magi kushinda kuniambia ama kuna riteta hapo hivyo ati kama unajua unatoa pesa urudi ucomplain usiwahi toa pesa. Hiyo ni kusemea mtu vibaya sana. Tulitoa pesa because Malisafi alikuwa na shida na mgonjwa, na ndio maana tukaamua kusaidia. Hatu complain kwa sababu ya pesa, tuna complain about the lies.
About the lies. Alafu mtu anakuja ananishautia kwa masikio. Mimi hata mamangu huwa anipigii kelele. Ukitaka kuongea na mimi, ongea na mimi kama binadamu, sikunipigia kelele. Hiyo ndo ilikuwa shida yangu. Sikushuka kwa sababu ati nini, nimeshuka kwa sababu Magia anani accuse ati nilitoa pesa. Kwa nini na complain? Nilitoa pesa because Malisafi needed help na nilisaidia. Mimi sikukuja kuuliza accountability ama kuuliza pesa imefanyiwa nini. Nimekuja kuuliza kwa nini atudanganye. Hiyo tu ndo ilikuwa shida yangu. Haya, nimemaliza.
Okay, it's okay.
Naweza ongea?
Yeah, unaweza chukua mic.
Okay, sawa. Unajua kuna vile hatukumwelewa Malisafi. Sawa, dadake ni mgonjwa, whether ni cancer ama kidney, but hatukumwelewa Malisafi na hakutuonesha bili ya, mkumbuke pia hakuoneshana bili ya hospitali ni ngapi. Malisafi yeye alisema mimi nimekaa na sistangu almost mwaka mzima na nimetumia almost 2M, 2.5 sijui M. So mimi naona Malisafi yeye alikuwa anataka mchango pia akave zile expenses zake alitumiaga kwa dadake. Juu kusema ukweli alishatuonesha bili ya hospitali. Malisafi hakutuonesha bili ya hospitali ni ngapi. So Malisafi alikuwa anataka tu mchango akave ile pesa yake alitumia kwa dadake since hiyo one year nzima, because alishinda akisema mimi dadangu nimemshughulikia 2 years karibu one year na nimetumia almost 1M sijui 2M. So mimi nilikuwa naona mi maybe kwa mwonekano wangu yeye alikuwa anataka tu mchango akave zile expenses zake alitumia. Thank you.
Okay.
But pia angesema tu ukweli, lakini pia kama pia ako na hiyo kidney, lakini okay, kama ako na cancer sawa, kama hana pia angekuwa tu clear ni kidney, cause hiyo mambo ya dialysis huwa inakuanga very expensive. Kwenda hiyo mambo ya dialysis inakuanga very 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 expensive, but pia angeongea ukweli kama ni cancer, okay, it's okay, quick recover to her, but pia ukweli pia yani angekuja na ukweli yani. Lakini okay, hatujajua kama ni ukweli hizo makaratasi zinasemaje, kama ni ukweli ni cancer ama ni kidney, but ange naam.
Blessings, ni kuongelesha kidogo Blessings, hii history ya pesa ilipita. Malisafi alikuwa amesema sister yake anahitaji 180 180. So hii kupitishwa, sisi ndio tulisema wacha tu tuchange pesa ndio asirudi hapa tena, unaona? So ukianza kusema ati alikuwa na mpango, Malisafi hakuwa anajua hata hiyo pesa itafika hapo, hakuwa anajua. So sijui kwa nini watu wanapenda kukoroga hiyo story sana.
Hakuwa anajua aje,
Kansa wange tusikiza,
hakuwa anajua, arudie hapo kwanza, hakuwa anajua nini?
hakuwa anajua hiyo pesa itafika hapo. Aya, hakuwa anajua hiyo pesa itaenda hivyo. Alikuwa anasema alikuwa anahitaji 180.
Ah, okay.
So cancer huo inakula body organs. So mtu akiwa affected na cancer inaweza anza na kidney iende inaendanga tu ikienda ikikula body organs hivyo hiyo cancer ndio inaenea mwili mzima.
And that is why watu walitoa mpaka extra, mpaka watu walitoa mpaka extra ndo asirudi hapa kulilia watu.
So ukisikia
But kuja kusikia ati amechukua hizo pesa akafungua biashara ingine, people are questioning. Na watu wakiuliza, si ati watu ni wajinga. Watu wanauliza because wali contribute towards that mission ya kutibu dada yake.
So Boxy, wacha nimalize. So hii blame yote tunawekea Malisafi, sababu hata kuna live ya Don mahali Diana aliambia Malisafi akitoa sister yake hospitali akuje afungue live aonyeshane documents za sister yake za hospitali.
Ilikuwa posted na Eldoret sijui Builders. Umeenda ukaiba huko, this is my toilet.
Niweke kwa big screen. Abana ameniambia nijenge mamako gate. Niweke kwa big screen please.
Ilikuwa
Niweke kwa big screen please.
Uko kwa big screen.
Abundance, unanisikia wewe? Niweke kwa big screen please. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Hiyo ni miti. Tena iwezi onekana vizuri. Mara toilet ya dini ya nini, ananiambia nijenge mamangu toilet. Aki ni venye siwezi onyesha everything. Mamangu anakunia mali analala. Unasikia wewe?
Unasikia wewe Mrs. Mapunda? Unasikia? Umeniambia nimjengee nini? Gate. Eh? Hivyo ndivyo umesema? Wewe. Wewe. Hey. Haya, tuendelee.
Sam, endelea.
Mapunda. Haya, endelea sawa.
So hii story Malisafi ndiye amefanya ifike hapa mahali imefika, na amefanya makosa sana, sababu
NTD TikTok drama.
Yes.
procedure
Yes.
Nahitaji box ya Malisafi tafadhali.
Ndio hiyo kuna box moja hapa. We have one box.
Okay, thanks.
Yeah, Malisafi angekuwa yeah, Malisafi angekuwa amefanya the necessary.
Okay. Aya, continue Sam.
Sister yake ni mgonjwa, sister yake ni mgonjwa, na by the way Malisafi hakujua hii pesa itapita hata 500,000, hakujua. So hii blessings alikuwa anasema ati alichangiwa ndio sio afanye. Hata hakuwa ana expect pesa kama hizo. Alikuwa ametuambia tu anataka 180 na hiyo pesa all of a sudden ikaenda mpaka 800. Sasa chenye kinasumbua watu hapa tu ni wivu, lakini Malisafi wacha apande hapa tuongee naye, amekosea sana.
Yeah.
Magi, utatoka kwa chai kidogo tafadhali.
Magi itabidi atoke kwa chai ama tunaweza pata alidrop kitambo na ajui.
Wapi Magi? Magi,
Magi oh, ndio huyu mali, wacha nichukue Malisafi. Aya, hebu Magi sijui kama Magi ako juu ama ako chini.
pandisha mali safi. Hebu mdrop alafu apande.
Acha ni mdrop ndio apande.
Mdrop alafu apande.
Ai, unasikia hayuko. Aya.
Okay, mdrop alafu apande.
So wacha sasa wacha nimwambie apande. Aya. Guys, let's keep tapping please. To power tap. Tuko watu wengi 600. Let's keep tapping. Aya, Magi chukua ni nini nimekuinvite. Sijui unaweza pigia Magi.
Najua I'm operating between nani JB. JB yuko hapa. Is JB here?
Yes, I'm here. I'm here, boo.
JB, unajua na nini?
Yeah.
Ninatoka kazini in the next 30 minutes. But Malisafi, I need you to be here.
Okay.
Wacha tungoje Magi akuje kama inawezekana. We shall just start because sitaki nini. Guys, start kwenye wapi Magi? And then I also need nani here.
Magi ndo
Anponi.
Aniponi, okay.
Yeah. Magi akishakuja uniambie. Nitaweka simu kwa
Okay.
Yep. I call you.
mfuko.
I should call you.
Magi, because that yeah, just call me.
Yes.
Okay. So where is Maggie?
Maggie.
Sijui Magi yuko wapi.
Maggie is in bed.
Nimemuinvite.
Maybe so.
Baby, stop. Okay, I'm stopping.
Acha nione. Guys, mtu anishare live na Ann, nimeshare na yeye, sijui kama I hope ako on. Aya, yeah. Sasa
Abachietha kwa sababu na Zoom, Abachietha kwa sababu na Zoom. Ndio hiyo basi, choo ndio tunataka kujenga sasa end month. Tarehe 29 ni choo.
Bado anaongelelea choo yako.
Sawa. Abachietha ananiambia nijenge mamangu choo. Abachietha. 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 Ni venye hii nini haiwezi leta. Usijifanye ujaona nimeposti kwetu.
Yes.
Usijifanye hujaona kwa page yangu wewe.
So guys, I'm here.
Nijenge mamangu choo.
I'm here.
Wait first, wait first, wait first, Maggie.
Tunajenga ya nje mali ukikuja utakunia.
Ngoja kidogo.
Tungoje mali safi.
Juwezi enda kukunia pale mamangu anakunia wewe.
Mali safi yako hapa, mi ndio mnaningojea. Mi ndio mnaningojea.
Koma.
Alafu na tumshare live na
Nani TD, unaweza zoom FYP tukingoja Anponi.
Okay.
Rudi big screen.
Uko tu sawa hapo JP, haina shida.
Nilikuwa nataka nilikuwa nataka kumuonyesha venye mdomo yake kubwa kama sijui ya nini. Aki anaongea gai, kwani ako na stress gani? Gosh. Mimi nikuitie mtoto akuje kunini.
Whatever you don't get the same bottle. So this is what FYP, listen.
My baby is always with me by my side.
See, this this part of platform, remember these things, okay, they've been recorded, isn't it?
Unasikia?
So when we come, when we are audience, people come and listen to us.
Mtoto wangu ako kando yangu 24/7.
I think we should
Eh? Si TikTok 24/7, niko na yeye hapa kando yangu.
situation.
Ati uko na mimba huwezi nitusia mtoto.
No get the
Kwani hujai watusi? Haujai tusi watoto wangu wewe? Eh? Ama unafikiria wenye wako kwa tumbo ndio wanaweza kuwa affected? Ati uko na mimba unaweza nini? Huwezi nitusia watoto. Eh? So the only safe time yenye ufai kutusi watoto ni ukiwa na mimba. Koma wewe, cha kutumia mkundu kufikiria. Nimesema hivi, hiyo nduru ulikuwa unapiga was so unnecessary. You even knew kenye Diana anakuja kusema.
I won't regret it. Guys, check it. Wanasema kila mtu na zako.
Unasikia?
And if it's anyone here, you come and use listen, I know things are tough, but if you come and use an illness to get help, you must be very, very naive.
You even knew kenye Diana anakuja kusema. Kama amemute anasema anaongea na mali safi. Eh, tulia tukuchangia ya kuzaa
Very naive. Because these things, you whatever you prophesy, yeah.
ukitafuta mtoto mvulana.
So you come and say, "Mazee, mimi nataka gari," you not do something else.
Ati kwani ati anatafuta kijana?
Aliniambia anatafuta mtoto mvulana.
Oh, ananga kijana.
Aliniambia anatafuta mtoto mvulana. Ananga.
Oh, okay.
Ati nitakutusia mtoto, wacha nizae kwanza ndio niwatusi. Kwa ndio na watusi mara ya kwanza. Ni nini nilikubloki kwangu ukiwa kwa guest? Watu jisahau haraka. Unasikia? Eh. Sawa sawa. Na tutumii sola. Stima tangu 2014. Na uko hapo unaniongelesha atijengea mamako choo. Haya, wacha ni mute. Mrs. Kanairo, wacha ni mute.
Time and say, "Ai, tunamchokoza tu." You know, we should.
You know, the problem is, I don't know if you're versed with the problem that the people have. It's not about if the sister is sick or not.
Well, I do.
The problem is that Diana Rose, as I said, there were many people.
Zoom FYP kidogo.
You have also said there were very many people on
Ye pia kitusi
Ni hapo
that mchango.
Diana tunasifu
Yeah?
tuko hapo.
mapunda za abundance.
There was Lady Jacqueline, for example, who would be calling out.
Tuko hapo.
There was MC Chris, and these are all renowned people, people who have a name on this
Akitusi Diana tunasifu mapunda sasa.
Hapo kaende kaende.
platform. So why Diana Rose? I will answer you. Because Diana Rose is the one who, after everyone was asking for documentations, let me not say everyone, the people who are asking for proof, for documents, she said that she has been sent for and she can come here and tell us she is very sure of what she was sent for. She has documents that, and she can confidently tell us that yes, Malisafi's sister is suffering from cancer and she has the document. That's it. That is why you can hear today people calling out Diana Rose, not Lady Jacqueline, not anyone else.
Check. I check.
Just for that fact. Not anyone else.
That's
Just for that fact.
Ah, ame end live.
Yes.
Ah, ame end live. Ame end live.
Alitoa ngapi?
Nani ame-end?
FYP.
Okay, sawa.
Nani ame Oh, ama imeanguka?
Okay, good morning.
Ama imeanguka?
Maybe imeanguka.
Okay.
Tunajua siku hizi TikTok iko tu na mambo zake, unastukia tu umeangushwa.
Imeanguka.
Yeah, so
Of all, Malisafi, uko hapo? Are you there, Malisafi?
Magesi yetu.
Yeah, niko.
So, Malisafi, do you give us permission to share information about your sister's illness and talk about everything that you shared?
Yeah, if this will bring peace, because I'm the next of kin of my sister, if this will bring peace, I don't know, but I don't know kama I don't want to be posted, so sijui kama mtashare aje.
No, we are not posting. We are sharing information that we have received.
Atazianalyze.
So I'm just asking for permission.
Yeah,
Yeah.
Do you give us permission to talk about your sister's medical condition diagnosis based on the documents that you sent us.
Yeah, sawa. Okay, thank you. Sawa.
Do you?
Amani.
Yeah, yes.
Yeah, amekubali Diana.
Yeah, and let this be on record that Malisafi has given us permission to talk about the sister's diagnosis and share information.
Yes, yes. If this thing will break peace, because people think like mimi I'm lying.
Yeah. There is a reason why I'm saying that, Malisafi.
Yeah, yeah,
It's also for my own safety. Just say yes.
yes,
Okay.
yes.
Thank you. Okay.
Yeah, and Malisafi, even if it gets to a point where maybe inawekwa, definitely haiwezi wekwa na physical identifiers like your sister's names, her age, residence, anything that can physically identify your sister.
Yeah.
Haiwezi wekwa nayo. Yeah.
Okay. And then I want to say this thing. Guys, please, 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 please. Kuna wenye wananiuliza about documentation. Kuna watu nimesijawatumia because I know kama magazeti they ask me the reason why sijawatumia because I know they gonna post it, which is not good. Yeah, so
Oh, and guys, Malisafi has apologized for the earlier outbursts.
Another thing.
Yeah. Hakuelewa swali. Ni pressure ya TikTok. Unajua hapa mnaweza weka mtu pressure mpaka achanganikiwe. Tunawaelewa.
I think Malisafi usitumie watu wengine, hawa umetumia imetosha, kwa
yeah, nimetuma.
That's enough, exactly.
sababu
Wacha
Hiyo
watu wengi
nikwambie. So guys,
inatosha.
walichanga.
this is what I want to say.
Sikia Malisafi, Malisafi, watu wengi walichanga, lakini wenye wanapiwa mawe ni hawa wa timu yetu, si hata kina Mwiti walichanga.
Yeah. Aya, so this is what I want to say.
So achana nayo, wacha hii imetosha.
And even Mwiti, I sent to Mwiti documents, which Mwiti aliona.
Yeah, imetosha, usitume tena.
So Mwiti I got that document. So guys, and this I think I've already sent document to Dana Rose. Watu walikuwa kipaumbele ya kuchanga and watu najua they will still come to support me, to support my sister. And then number pili, investigation you can do in TikTok, kuna investigation kila mahali. You can investigate yourself. Yeah, kuna watu wako na connection ya investigation, you can investigate yourself and utapata mkiaibika. So siwezi kuja hapa because mimi from the tambo I know how to work for myself and I know najua kujituma. I can't take advantage of my sister's situation pia. Ya pili, my sister has been nini, nimespend a lot of money. A lot, guys. A lot but myself. Even ask anyone with my family, I am with my sister alone. Okay, so wacha sema my brother ananifuata pia yuko, lakini yeye ndio mimi niko Nairobi, yeye ndio namwambia tu the na me I'm the one who support it financially. My sister is, my brother zampeleka hivi na hivi. Ni hapa tu sister yangu ni mtajiwezi. Ni mtu bado anapelekwa na gari kakemo na anaregeshwa. So you have to hire gari or ambulance. So guys, pia caregiver. Caregiver, I'm the one who pay that caregiver. Number two, nyumba sister yangu nilikuwa lazima ni aishi karibu na town mahali ya access hospital. I am the one who pay that nyumba. In fact, hata ndio maana nimekataa kupea sister yangu smartphone kwa sababu sitaki aone vitu kama hizi. So I think the document sijatuma ni ile ya chemo ya last date 14 which alimwambia mtoto yake kama isanitumia. Remember sister yangu ana smartphone because hizi madrama. So nimwambia aende cyber aniskanie hiyo chemo ya date 14 anitumie. In fact hata even next week nitakuwa home nimpeleke kuchekiwa hizo catheter aliwekewa hiyo ya kusupport kidney, ya kudrain urine kwa kidney. Nitakuwa naye next week. So guys, I think nimeshare everything. I can't come here tuseme oh sijui nini kulienda kulirudi. Mimi I know how to work for myself. Thank you.
Hiyo document ya 14th tunaenda kuipata kama bado tuko hapa kwa hii live, si ndio?
Yeah, nimwambia mtoto wake aende askanie kwa nini? Kwa sababu amesema hiyo document ya next chemo iko tu kwa imeandikwa tu kwa nini kadogo hivi.
Yeah, that's okay.
It's not a full document. Nimeambia angalie, nimeandika ameandikiwa tu si kwa nini kadogo hivi, wale confirm kutoka kwa. Ameniambia ameandika kwa nini kadogo. Ni mtoto yake ndio sahihi ako na yeye. Caregiver mmoja pia hata hana simu ya maana.
Me? I'm good. I can't wait to go home. That's all. I'm tired. I'm out already. Thank you.
Kidogo tu acha nimpigie. I want to talk about this thing once and for all because I've been lazy, nilikuwa nyamaza na nyamaza na nyamaza, but people think like I can steal people from this app. Mimi I can't do that. That's the reason tu nataka sister yangu achangiwe TikTok because it's gonna bring this drama. Nilijua it's gonna come. Mi kama kulikuwa na mtu Homa Bay asaenda dos pigie hiyo document ya mwisho picture. 0799. Ati nimefungua spa, my sister, nimespend a lot, karibu sasa hii inaelekea 3 million kwake. Mi napata pesa wapi ya kufungua spa tena surely? Why people are like that?
Hello?
Swini, kuna hii document mamaka alitoka nao nini date 14th. So, hello.
Nakusikia.
Hiyo document mamaka alitoka nao si date 14th. Sijui kama umesanipigia. Umesaenda cyber uniskania unitumie kwa WhatsApp.
Unaona vitu zenye ziko hapa?
Eh.
Ni vitu zenye alitoka nao si ile date 7.
Date 7, lakini hii kemo alienda yule dadi alikuja kumchukua na ambulance hapo. Kuna document aliandikiwa hiyo ya kemo.
Hakuna hata moja, hakuna. Nimeshaangalia hizo vitu zote ni za last month.
Na, I'm saying hiyo ya kemo. Kemo kuna mali aliandikiwa kemo, next next kemo.
Na kitambo ni na waliandika tu kwa kadi ingine hapa ndogo.
Wameandika
Waliandika kwa ile kadi ndogo eti.
Kwa kadi ndogo. So hiyo kadi ndogo ndio nataka uniskanie unipigie picha please. Sijui kama utaenda cyber ukuskania.
Sasa nitafute vile nakutumia.
Eh?
Kama ni ile kadi ndogo ya appointments akupigie kwa WhatsApp it's okay.
Eh, unaweza nipigia picha kwa WhatsApp.
Usimsumbue. Kwa WhatsApp it's okay. Yeah.
Ya mmoja ni mtoto ya form 2 pia JB. So
Eh, wacha akutumie kwa WhatsApp yake.
ya hebu angalia vile ni hii. Mmoja nilikataza kuwa wakae wasikae na ma smartphone.
Kuliko cyber jamani.
Ya, fanya hivi, Swini. Enda cyber wakupigie hiyo card picha yote unitumie kwa WhatsApp. Waambie wakutumie kwa WhatsApp.
Sawa.
Haya. Ukifika cyber unipigie. JB, I just want to talk about this thing once and for all because I'm tired, guys. Guys, mimi I know how to work hard.
I know, I know.
I can't take advantage of my sister.
Eh, but TikTok guy.
Didi funga comment section.
Kwa nini wanablokiwa?
Oh, okay.
Mbona wanini? Mbona wafungiwe? Eh.
Wabie kama tufunge.
No.
Eh.
This is what
Hizo mawoye zenyu hapa guys, wachani mawoye hapa.
Let me tell you. Guys, wacha niwaambie kitu moja.
Kufunga mtu mwenye anakuja hapa bila akili anablokiwa.
Wacha niwaambie, my sister amekaa hospitali for 3 months. Remember alikuwa anaenda dialysis kama tatu. Sawa, alikuwa na cover moja. So mimi tu wacha niwaambie, wacha I want to be open today. This is what happened for my sister. My sister alikuwa anatoa urine kwa private part. Maggie mute. I want to talk. I'm addressing the nation. My sister, this is how this thing started. My sister alikuwa anatoa urine kwa private part, which kama cancer haikuwa imepatikana. Tulikuwa tunatuma sister hospitali, sister hospitali na haikuwa imepatikana. So this thing ilikuja ikakuwa too much. So the pain ilikuwa too much mpaka daktari sa referral ya Homa Bay walitoa sample kwa private part ya sister yangu alete Nairobi.
So after kuleta hiyo sample Nairobi, nilipatikana sister yangu ako na cervical cancer stage 3C. Remember, referral ya Homa Bay or treat cancer. The option ilikuwa mbili. The option ilikuwa Jaramogi Oginga Odinga au Bosongo Hospital. We decided Bosongo Hospital because it was close to where my sister stayed from Homa Bay. My sister kukuwa admitted in Homa Bay. Remember hiyo wakati ilipata kama referral amekuwa admitted something like 3 months, 4 months, 2 months, no, 2. Alikuwa admitted ya kwanza referral kama hiyo ugonjwa haikupatikana, ikikosekana. My sister kukuwa admitted after kupata referral to Bosongo Hospital. Mnanisikia guys? Alikuwa referral for nini, from referral Homa Bay, akisapatikana na cancer. Sample ikisarudi, akipatikana kuna cancer stage 3C. After kupatikana na cancer, remember alikuwa bado shida ya urine. Guys, shida ya urine, umeona hakuna venye daktari gynecology yake alisema, alitu advise hakuna venye sister yangu alikaa huko, alikuwa anafanya tu dialysis, dialysis, dialysis. Remember alikuwa anafanya dialysis tatu, kama tatu in a week, which SHA walicover only one. Dialysis moja in a week, dialysis moja peke yake ilikuwa 8000, moja peke yake, na alikuwa anafanya tatu in a week. So ndio gynecology alituambia this thing is too much, dialysis itakucost, tuende kuwekea inatoka catheter. Remember catheter from two kidney, hizo kidney yote ifanye nini, ilikuwa 120,000. Tukabargain, tukawachwa na 90. Dokta huyu dokta yake, dokta ya cancer huyo da gynecology alitutransfer kwa Dr. Nuru in Eldoret, which Dr. Nuru ni daktari ya Eldoret ya referral. Doctor alimwekea hiyo catheter in hospitali inaitwaga men what? Ndio hospitali inaitwa ina mendini kae. Remember we hire ambulance kutoa sister yangu, ndio maana unaona discharge. So mmoja hospitali ukitoa hospitali lazima ulipe akwe discharge, aende awekewe hiyo kitu ndio aregeshwe tena Bosongo. Ambulance peke yake guys ilinicost kama guys. Umoja guys, mimi nashangaa you guys wana nini? Mimi naona tu watu wanapigana hapa left and center.
Malisafi, hebu ongea, wachana na story mingi, ongea kenye unaongea. Give us the story. Wacha
Yeah, after kupelekwa, after kuenda kuwekwa hiyo catheter, inataka catheter hii ya kuweka ku drain urine. Nimeenda
No, those are nephrostomy tubes, Malisafi, nephrostomy tubes. They're different from catheter.
hizo tube.
Yeah.
Iko huko kwa document, hizo tubes. Aliweka hizo tube ku drain urine from the kidney. Ndio waanze chemo. Hakuna vile sister yangu angeweka chemo kama bado hizo nini maji natoka. 'Cause remember my sister alikuwa anavaa Pampers guys. Alikuwa anavalishwa Pampers kama mtoto. Alikuwa anatumia Pampers kama ilikuwa Pampers kama 15 per day. Ndio doctor alikuwa alitu advise because ndio watu hakuna vile wataanza chemo na hiyo maji bado inatoka. So inabidi tuwapeleke Eldoret, ndio atatutransfer kwa Dr. Nuru in Eldoret. Sister yangu alienda kuwekwa huko, ndio akakuja akaadmitiwa Bosongo tena. So alikuwa naenda after kuwekwa hizo nini inaitwa hizo mpira, kuwekwa hizo mpira ndio wakaanza chemo. Remember alikaa hapo for something like kwa kifanya dialysis, walisema dialysis ifai kuwe ine ndio aanze hiyo fanya nini chemo. Sister yangu ndiye alianza chemo this date 14, chemo ya kwanza ndiye alifanyiwa akakaa something ndio tuka discharge, tukalipa bill. I think hata niko ndani hizo bill, I think niko kwa nyumba nilikuwa letea mkitaka nitashare na nyinyi. Ndio tukampeleka kwa remember sister yangu mahali anaishi haikuwa aishi access hospital. Apay nimerentia sister yangu nyumba ndio at least mahali anaweza access hospital rahisi. Nimemlipia nyumba for 7 months. Nikamlipia, remember kuna mtoto, akona watoto pia, watoto wake pia walifunga shule. So I have to look for some nyumba za na watoto wake pia. Remember caregiver mimi ndio nao nalipa. Remember nyumba iko kwa hii chakula inakula kwa hii nyumba, I'm the one who paid. Even my family kama mnasikia, they can tell you. Guys, hakuna vile ningeweka sister yangu akufe na mimi niko na uwezo ya kumsaidia and I have some friend can come and support her. Amsaidie kumtibu. The donor sasa enda kuona sister yangu Emachira sawa na sister yangu Emachira sidhani anaweza kuja hapa kuwadanganyia. So saa hii sister yangu ako na 24 chemo na sasa enda only 2. Ako na 24 chemo. Akimaliza chemo atakuja kwa radio kufanya radio in Nairobi Hospital hapa Nairobi. So this is hiyo ndio safari. Remember my sister kwa amesha kwa admitted nini referral amekuwa admitted kama hiyo nini amekuwa admitted for 2 months. Bosongo amekaa karibu 4 months in hospital.
Sorry Malisafi for interrupting you one minute. Diana, Anna Rose,
Yes.
hebu nipigie dakika moja. Call me one minute kwa WhatsApp. Malisafi, endelea.
Yeah, so that's guys, this is what that the reason I come to here to explain because this story, guys, I'm going through a lot. You hata sitaki kuongea. Ndio maana mimi sipendi kukuja hapa kwa live ku explain myself nini. I just want to work hard. Even mimi sometimes naenda siku hizi nafanya mimi mwenyewe hata kwa salon kwangu. Umeona? Haya, come to watu wasema nimefungua spa. Guys, I have only mimi nilikuwa na duka ngapi? Tatu ya spa. Nilikuwa na duka inakuwa na nail technician, nilikuwa natengeneza nails na saloon na barber shop. Umeona? So barber shop yangu kulikuwa na ka room kilikuwa hapo na hiyo nini tulikuwa tunafanya hiyo mkitanda ilikuwa nafanya hapo ilikuwa imechapa. Ndio ile siku nikakuja nikasema nani asanibuyia hii nini? Everyone know my barber shop where is. So guys, mwaze nini? I have, remember mimi ndio kijana mkubwa kwetu. Sister yangu ndio mkubwa alafu mimi. My brother ameemployiwa juzi tu. Sijui sema hata ile support yake kusunguka na mgonjwa kwa sababu stay in Nairobi. It's really amejaribu my brother ananifuata. Mimi ndio kijana mkubwa. I will support my sister whatever I can. But if someone amesema uongo na anasema uongo, guys, uchunguzi you can fanya uchunguzi everywhere. Bosongo Hostel nimeshapata document iko na paka Dr. hiyo Makori, paka Dr. Nuru iko na hiyo, iko na mambo yake kwa hiyo document. So tell muniambie what you guys want again. Muniache in peace mazee, ni mtibu yenye nitaweza. Kama hata ya kupona atapona. Cause she is very weak. She is very weak. Hata sasa nikutume mtu nimwambie mahali waenda muone, she is very weak. Ya pili, documents siwezi mshare na everyone hapa kwa hii TikTok. I can't share a document with everyone. I post this document which is not good. So umesikia? So guys, I think unless kama kuna mtu akona swali. It's a long way guys. Kukaa na it's now 8 months guys. Kama I'm spending my own money. Remember kuna wakati hata nilishindwa, there's a one month nilishindwa hata kulipa workers. Brother yangu is calling me. Hello. Yes. Eh, agoni simu nitie apenji. Nitie mana pundi odhi e chemo mar ariyo ni. Nitie document mano ndikne?
Document nondikne mana card mar PCA modok godo.
Card mar PCA.
Eh, tarik modoke.
Oh, awe ni nitie document mano ndikne mar nini no.
Ah, onge.
Okay, koro nondikne ma card mar chieng' modoke machielo.
Eh.
The next chemo en?
Next game ok amako the date but ang'eyo ni donge kawuono one week, then Thursday or next Thursday of the other week.
Okay. Haya, sawa. Huyo my brother nilimtafuta, I think simu yake ilikuwa imetaja. Yeye nilimtafuta nini? So hata mtoto wake anasema ni kuna hii card. Nika just card iliandikiwa for the next chemo. Cause chemo ya class alikuwa on date 14th. Guys, mimi sisi niingie kwa hii app sijai kuja hapa kudanganya mtu. Nililemea ndio maana nilikuja kusaidia usaidizi. So kama kuna mtu aliona vibaya cause nilikutoka usaidizi, poleni. Cause hata hivi my platform amehelp a lot of cancer patients. Na I want to tell you something. Dancing ya mwandazimu ni tamu kama sio familia yako. Wacha ifike kwa familia yako ndio one dancing ya mwandazimu sio tamu. Si ni explain aje ni English. Dance ya mwandazimu ni tamu kama sio familia yako. Guys, wenye wananipigia wacheni kunispilia. Let me explain for this once and for all. So, umesafanya nini? Umesafanya uchunguzi. My sister alikuwa Bosongo amekaa for 4 months. Tumelipa bill karibu 800,000 plus huko.
Remember referral pia we pay.